Aya, nitetee.
Sasa bibi huyu muongo kaniongopea ongopea mimi mpokea kitu huyu. Huyu muongo huyu. Hili kweli.
Hapa hamna cha zaidi. Twendeni mahakamani. Hem, twende ndani.
Mama, sheria ipate mkondo wake. Baba, twende kwenye debe. Huyu mtoto leo mimi ataniambia. Huyu mtoto Irene leo atanieleza vizuri. Haiwezekani. Hiki kikaratasi wamekificha ficha, maana alipoenda kukificha, nimeenda kukifukonyoa. Jamani, si karatasi ya mimba kabisa, kipimo hiki. Wewe Irene. Irene mwanangu.
Abe baba.
Ah, njoo mara moja.
Namba.
Unaijua? Hiki karatasi unakijua? Nakuuliza Irene, hiki karatasi unakijua? Ah, hii mimba amekupa nani?
Ni baba mmoja baba.
Eti
Ni baba mmoja.
nani?
Baba.
Mbaba mwanangu Irene, ninavyopambana mimi baba yako nahangaika, angalia nilivyopata ngeo kwa ajili yako kuhangaikia we mwanangu ili usome. Leo hii Irene unakuropoka, sijui mtu mzima gani amekushindilia mimba.
Nisamehe baba yangu, naomba nisamehe.
Mimi sura yangu nitaiweka.
Naomba nisamehe baba yangu.
Eti ah, simama juu.
Naomba nisamehe.
Simama juu Irene. Nipeleke kwa huyo mpumbavu aliyekupa mimba. Sitaki kuvunjana heshima.
Nisamehe baba yangu.
Naomba nipeleke kwa huyo mwanaume. Ongoza mama, nipeleke kwa huyo mwanaume haraka sana. Irene, nasema nipeleke kwa huyo nipeleke kwa huyo mwanaume.
Sasa vipi sasa? Sasa mbona mbio mbio hujaniachia hata hela ya kula? Mwanasheria hiyo vipi mwenzangu? Sasa mbio mbio tu unaondoka kazini, sawa unaenda kazini. Lakini kumbuka mimi mumeo. Najua mke wangu wewe mwanasheria, unaenda kazini no problem. Nachojiuliza mke wangu, unaniacha achaje? Kwa sababu mimi no, kila kitu nakutegemea wewe, kila kitu. Bila wewe mimi sio kitu. Bila wewe mimi siwezi kuishi. Haunaniacha achaje mwanasheria wangu?
Okay, najua unanitegemea na najua umuhimu wangu.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kuondoka bila kuachia pesa. Nikuachia kiasi cha pesa pale mezani 20,000. Haikutoshi mzee wangu?
Ah, sijaiona umeenda chini kumbe.
Okay, mbona kwanza nikuachia 20,000 kwenye meza pale. Alafu sahau kile chakula ninachokipenda.
Ndio.
Si unajua nina kesi ambazo zinazonisumbua, yani kichwa chote hakiko sawa.
Ndio, kinajua.
So, kwa mimi naenda.
Ah, sawa sawa, ngoja ngoja.
Labda unaenda.
Sawa sawa basi umeacha 20,000. Nisikize vizuri. Sawa umeacha 20,000. Lakini mbona siku hizi kuna mabadiliko?
Halafu subiri. Tukiwa ndani ndo mkeo, huku nje nasimama kama mwanasheria. Unaponishikashika hivi unanichafua, alafu unaenda kwenye kazi za watu, alafu unakwenda kukutana na watu.
Basi nisamee, naomba niongee bila kukushikashika. Kingine ni hivi, nikuulize swali moja tu. Tangu tumeoana mpenzi wangu, mwanasheria wangu, miezi 3 sijapata unyumba. Miezi 3 hata hunijali. Unanipindukia huku, mara tunalala mzungu wanne. Nikikuuliza mpenzi wangu what happened? Unasema oh, si mimi nimechoka sana, mimi mwanasheria every day na usiku, maisha yamekuwa magumu. Kwa nini unanitesa mpenzi wangu sipati tendo la ndoa jamani? Na mimi nataka watoto jamani. Mwanasheria jamani, ndio nakosa tendo la ndoa jamani ndani ya nyumba. Na mimi nataka nipate mtoto, nipate mjukuu mtoto.
Kweli nimeamini kuishi na mwanasheria, wewe ndio sio kuwa mtu kujua sheria. Kila kitu.
Ndio.
Kitu gani unakosa huko ndani?
Ah, sikosi kitu. Tendo la ndoa tu peke yake.
Auli. Auli.
Nashiba sana tu.
Unavaa. Unapendeza.
Vibaya mno.
Unakula bata.
Na tendo letu.
Hasa mimi. Aisee, kweli mzee unipendi. Yaani ungejua jinsi ninavyoteseka huko kazini. Nateseka wewe ushibe, uvae, upendeze, afu isitoshe nakuacha mpaka hela ya bata. Mimi mwenyewe sinywi pombe, sivuti sigara, sivuti bangi mume wangu. Nakuachia hela ya bata. Unaenda kunywa, unavaa, unakula, unashiba. Nini unachotaka? Mimi navumilia, hivi mimi naumiza kichwa. Bado sikuwa naonea huruma. Napata shida, napambana na kesi za watu wazima wanabaka, wanakunywa pombe, wanapigana ovyo. Yaani nikirudi kichwa hiki natamani, yaani nikikupa hiki kichwa ufike nacho pale, ufike kilipojaa mambo.
Sawa.
Yaani kimejaa mambo mengi unapokuja unaponiambia tena hizo habari hizo, wewe sexy.
Nani anaweza miezi 3 hajapata raha duniani afu melijali handsome boy. Ni naomba nifikirie fikirie siku moja moja, na mimi nataka watoto wawe walisi wangu, nipate mlisi, nipate mtoto, nizalie mtoto mpenzi wangu. Nifikirie siku moja moja mwanasheria wangu alipoketi what happened, lakini mwanasheria.
Sawa, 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 nimekuelewa. Sasa unataka nikufikirie. Tukubaliane.
Ndio.
Kuanzia leo mimi navua ile vazi la sheria naliweka ndani. Vaa wewe. Nenda kazini, mimi nakaa. Ukirudi tu nakupa unyumba. Si ndio unachokitaka? Ukirudi nakupa unyumba. Ah, tusibishane. Kwa sababu unapenda mabishano mzee wewe. Yaani mtaa mzima ujue sisi hapa tunagombania nini kweli?
Samahani, nilikuwa naomba tu. Hata mimi nipe kwanza na mwanasheria, mimi nimesomea wapi? Fanya kusifanye kwa sababu haiwezekani. Mimi nimesomea wapi? Nipe jeo langu niwe mwanasheria. Nimesomea shule gani? Yeye takiwa usome. Kiukweli kabisa Kobe hawezi kuwa Simba. Kobe atabaki kuwa Kobe. Baki kuwa mwanasheria. Baki kuwa mwanasheria, mimi siwezi.
Basi sawa. Mimi naenda. So nikirudi nikuta kile chakula ambacho nachokipenda. Alafu yani kama jana kuna kesi ambayo inaniumiza kweli. Yaani najua kesi ya baba kamtia mimba mwanangu
Pole.
Nasema twende wapi?
kweli.
Pole advocate.
Wapi?
Pole advocate.
Twende bana wapi? Ah, tushafika.
Oho, oho.
Sogea twende.
Pole, pole advocate.
Sogea. Yuko wapi?
Wewe nani? Nini kwa nini jamani kani?
Yuko wapi huyo mwanaume aliyekupa mimba?
Baba. Wewe, wewe, mtoto wewe.
Huyo mzee? Michael.
Wewe mtoto wewe.
Michael.
Unanisingizia wewe mtoto, mimi kupa ujauzito mimi wewe. Mke wangu mwanasheria. Huyu baba huyu ana wazimu.
Mzee Kingwendu?
Nini?
Nini hiki?
Nini?
Samani kidogo dada. Dada, samani kidogo.
Bila samani.
Kwani huyu mzee wako huyu ni nani?
Huyu ni mume wangu.
Mume wako inamaanisha mume wako wa ndoa kabisa.
Ni mume kabisa.
Ya, mume wangu wa ndoa.
Tena mume wa ndoa, tumependana tumeoana kwa hela nyingi.
Mume wangu.
Sasa nauliza bibi hiyo bibi unamtaka?
Wewe mzee, naomba kwanza tusikilizane. Naomba tusikilizane.
Unamtaka?
Naomba tusikilizane mzee Kingwendu jamani. Nachelewa kwenda kazini mimi.
Sawa mwanasheria.
Ah.
Haya mwanasheria.
Kaka nakusikiliza.
Binti yangu mtoto wa shule.
Yeah.
Si unamwona hapa alipo? Ni mjamzito.
Achana naye, achana naye. Achana naye.
Sijui unanielewa mama.
Achana naye.
Binti yangu ni mjamzito. Na aliyempa ujauzito ni huyu mzee. Soma hiki karatasi.
Wewe baba wewe. Usiniangushie jumba bovu. Wewe mimba nimempa huyu, nimempa lini?
Hailini.
Yeah.
Mwanasheria uongo mtupu.
Mtoto wa shule huyu.
Uongo mtupu mwanasheria.
Okay, naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Kaka, mimi ni mwanasheria.
Naam. Wewe ni mwanasheria?
Mimi ni mwanasheria.
Basi vizuri.
Hapo hapa naongea kama mwanasheria. Naomba tusikilizane.
Nakusikiliza vizuri.
Binti, unamfahamu mzee?
Anijui.
Mzee Kingwendu, tusikilizane.
Anijui ya.
Tusikilizane.
Mtoto mwongo wewe.
Unamfahamu baba?
Si unaulizwa?
Unamfahamu vipi huyu?
Unaniangalia mimi ndiye ninayekuuliza.
Binti, tukitoka hapa tunaenda kusimama mahakamani. Utaendelea kufinya finya nguo, utaongea unachokijua.
Mpenzi wangu.
Mpenzi wako.
Wewe koma wewe.
Aibu gani jamani? Mpenzi wako, mmekutana mara ngapi?
Ni mara kadhaa.
Nyamaza mzee Kingwendu, unaongea na huyo binti.
Kukutana tu ndo mimba, kukutana tu ndo mimba.
Kwani una Mama, naomba nisikize kidogo.
Tusikilizane.
Si unaona hapa nilivyo? Napasuka, nimeumia, nahangaika kwa ajili ya mwanangu Irene asome ili kesho na kesho kutwa aje kunisaidia mimi. Leo hii Irene ndoto zake zote zimeisha kwa ajili ya huyu mzee. Kweli mama?
Mmekutana mara ngapi?
Ni zaidi ya mara 10.
Alafu naomba ongea kama binti mlikuwa mnatongozana na huyu baba. Sawa? Utaenda kuisaidia mahakama. Sasa unasema kama mara tatu, mara ngapi unauzia ndani? Yaani wewe na huyu mzee ndani msipojielewa. Naomba mninyoshe maelezo.
Mimi mumeo.
Nipo kazini. Wewe mzee, wewe ni mtuhumiwa. Nipo kazini.
Mimi mumeo.
Binti, mkutana naye mara ngapi huyu mzee?
Ni zaidi ya mara 10.
Zaidi ya mara 10.
Nyanya.
Wewe ni mume wangu. Ila kwa hicho ulichokifanya, acha sheria ifuate mkondo wake.
Sana.
Kweli.
Haya, jitetee.
Sasa bibi huyu muongo kaniongopea ngopea mimi ni mjamzito huyu. Huyu muongo huyu. Kweli.
Hapa hamna cha zaidi. Twendeni mahakamani.
Mama, sheria ngoja kidogo. Baba, twende kwenye debe.
Jamani, kwa mawakili nimewakilishwa, kazi ninayo.